Mtazamaji, karibu katika awamu ya pili. Hapa tunazidi kudadavua yaliyojiri viwanjani. Kama nilivyokujuza, ni naye studioni John Aggrey, mdadisi wa data ya soka ligi kuu taifa. Vile vile katika awamu ya tatu, awamu funga kazi, nitakuwa na Okwisia Junior huyu kuweza kuzungumzia debi za mashemeji. Kumbuka awali rais wa shirikisho Bwana Nick Mwendwa aliweza kuwapiga marufuku baadhi ya timu mbili, nazungumzia Gor Mahia pamoja na FC Leopards. Hayo itakuwa ni katika awamu ya tatu, awamu funga kazi. Ila kwa sasa nataka nikupeleke katika seneti. Seneta Haji alikuwa na kauli mbiu kuweza kuzungumzia yaliyojiri yaliyomfika huyu rais wa shirikisho Bwana Nick Mwendwa kuhusiana na utumizi mbaya wa FIFA wa fedha. Vile vile Haji aliweza kuzungumzia FIFA, bodi ambayo inaweza kusimamia soka ulimwenguni. Vile vile Haji huyo aliweza kumzungumzia vita vya Nick Mwendwa pamoja na ambassador ama ukipenda balozi huyu Amina Mohamed. Hebu tuweze kumsikiza Haji alikuwa na yeye pia kusema.
The intention of the Ministry of Sports was to audit FKF in terms of the fundings they've been receiving. And I fail to understand why probably the individuals who are at FKF are against the audit. And instead of asking for the resignation of the CS, maybe we should have gone to the extent of advising the CS that she can tackle FKF based on the rules and regulations of FIFA, so that we don't, as a country, fall foul to the operations with FIFA. But what we've seen is that FKF since the formation of FKF and the members that have been there, they've been given much free hand in trying to improve the situation of football. But we've seen that the national team is still not performing very well. And we don't know if we can put the blame on FKF or the Ministry of Sports, but something somewhere is wrong, and we need to investigate that, because sports is very important for the country, and it's very important to the youth. What happens is that if individuals or members stay too long in an organization, then they feel entrenched and they feel like they own the institution of FKF. If we look back at the history of FIFA, we see that the former president of FIFA, Sepp Blatter, who had stayed for too long at FIFA to the point that he felt like he ran it like his own organization. But towards the end, when proper investigations were done in FIFA, I think I stand to be corrected, but as far as I can remember, Sepp Blatter left a very dishonorable gentleman from FIFA organization. So it is important that organizations like FKF are audited. It is important that the Ministry of Sports questions the operations of FKF and questions the failure of FKF in improving football in the Republic of Kenya. And we are waiting for the day Harambee Stars will perform to make this country very proud in Africa and the world very soon. Thank you very much.
Seneta Haji hapo akizungumzia Wizara ya Michezo pamoja na shirikisho la soka FKF ametoa kauli chanya pamoja na hasi kuhusiana na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA. Vile vile akazungumzia timu ya taifa, naizungumzia Harambee Stars kutokana na matokeo yao kwamba kidogo matokeo yao yameweza kudorora. Aggrey, nikulete ndani kuhusiana na masuala hayo, mjadala huu ambao uliweza kuwa katika seneti. Mwanzo kabisa, Balozi Amina Mohamed alikosa kufika.
Alikosa kufika, hakufika, na nadhani kuwa pia ilikuwa hiyo siku pia ndio ilifaa apate ile report ya audit apeleke pale Ikulu kwa rais, waiangazie, alafu basi atupee maoni yake kama ni kuunda kamiti au kuacha FKF endelee na kazi yao. Na kitu alifanya hiyo siku ni kuunda kamiti.
Naam. Seneta Haji anazungumzia kwamba matokeo ya timu ya taifa Harambee Stars yameweza kudorora na si kama miaka ya hapo awali. Je, unakubaliana na kauli yake hasi kuhusiana na timu ya taifa?
100% kwa sababu ukiangalia hata mechi tuliocheza juzi dhidi ya Rwanda, dhidi ya Uganda, dhidi ya Mali yalikuwa ya aibu. Na nataka Wakenya waelewe kuwa timu ya taifa ndiyo sura yetu.
Inamaanisha kuwa vitu zote hapa chini zimeharibika, ndio maana hata timu ya taifa haifanyi vizuri. Tukiyaunda hapa chini, basi hata timu ya taifa itainuka. Na ndio maana waziri amesema vizuri kuwa tuunde hii kamiti miezi 6, wapange uchaguzi, tuwe na timu mpya ambayo itaendeleza mpira.
Naam. Je, unadhani kwamba Balozi Amina Mohamed aliweza kufuata sheria? Manake hapa hivi kunaonekana kwamba huenda tukapigwa marufuku hata na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA.
Nataka tukumbuke kuwa Waziri Amina miezi si moja au mbili iliyopita alituma barua kwa FIFA. FIFA hawakuweza kujibu hiyo barua hadi juzi alipounda hii kamiti ya normalization. Baada ya kuunda hii kamiti, FIFA wametuma barua si moja mbili. Moja ilifika leo asubuhi ikisema kuwa bado tunaweza jadiliana. Kwa hivyo tujipe muda wajadiliane FIFA, serikali na hata FKF, basi tutakuwa na suluhisho mwafaka. Lakini kusema kuwa tutapata ban saizi, nadhani ni kuenda kufikiria mbele sana. Tujipe muda, miezi 6 si mbali sana.
Je, unadhani kwamba baada ya miezi 6 rais wa shirikisho Bwana Nick Mwendwa wataweza kurejea mamlakani na kuendesha masuala ya soka humu nchini?
Ndio, wanaweza wakipatikana na koti kuwa hawana chochote cha kujibu, basi wataendelea. Lakini kumbuka, wakipatikana wako na kesi ya kujibu, basi watafikishwa mahakamani wahukumiwe, na sidhani FIFA inaruhusu members wake waliohukumiwa na makosa ya ulaghai na wizi wa pesa kurudi afisini.
Unadhani kwamba rais wa shirikisho Bwana Nick Mwendwa manake amezungumzia akasema kwamba wizara ya michezo haikuweza kutoa milioni zaidi ya milioni 500 ambayo wameweza kumshurutisha kwamba ameweza kuzitumia vibaya. Na amesema, nitamnukuu, amesema kwamba ni chini ya milioni 300 ambazo wizara hiyo ya bodi hiyo ya soka FKF imeweza kupata kuweza kusimamia masuala ya soka, ukikumbuka kwamba tuliweza kushiriki katika mashindano ya AFCON kule Misri. Je, unadhani kwamba haya ni masuala ambayo yanapaswa kuangaliwa kwa kina? Je, ni wizara ya michezo ambayo inapaswa kulaumiwa ama shirikisho?
Anataka tukumbuke kuwa wakati wowote shirikisho inahitaji fedha kutoka kwenye wizara, lazima barua iandikwe. Na hii imekuwa court process, kwa hivyo wamepelekwa kotini. Uzuri wa koti ni kuwa kila mtu analeta maneno yake, inasikizwa na jaji, basi tunapata ukweli. Na mimi nikiangalia zile financial records ziko pale pale kwenye website ya FKF. Africa Cup of Nations 2019 pekee walipata milioni 224. Hizo miaka zingine nne si chini ya milioni 100 kila mwaka. Kwa hivyo kusema kuwa wameweza kupata chini ya milioni 500 inaweza kuwa uongo. Yeah.
Hapo papo hapo kwa fedha, manake tumeona kwamba ligi kuu timu ya taifa Harambee Stars ilikuwa inafadhiliwa na kampuni ya BetKing. Vile vile kumekuwa na wafadhili tofauti ambao wamekuwa wakifadhili timu hii ya taifa ya Harambee Stars. Unadhani kwamba kamati hii ambapo imeweza kurejea wanaweza kuhakikisha kwamba timu hii ya taifa inaweza kupata mdhamini, kuhakikisha kwamba wanaweza kuboresha matokeo yao?
Wadhamini hukuja kwenye mchezo wowote kwa sababu ya uzuri wa uongozi, uzuri wa mchezo. Wadhamini wamekuwa wakikimbia kutoka kwenye mpira wetu kwa sababu mpira wetu hauko safi. Kamati wakiweka mpira safi, nayo wafanye uchaguzi na wapeane uongozi kwa timu nyingine ambayo ina uhusiano mzuri na wizara na ambayo iko na trust ya sponsors, basi mimi nadhani sponsors watarudi. Ukiweza kukumbuka kuwa wakati wa Nyamweya tulikuwa na hizi shida na bado sponsors walikuwa, kwa sababu league ilipelekwa kwenye kampuni ya Kenya Premier League ambao waliweza kuattract sponsors. Kwa hivyo tukiweza pata uongozi mzuri ambao unaweza attract sponsors, basi mimi nadhani watarudi.
Naam. Kamati hii inasimamia masuala ya soka kwa takriban miezi 6 kama ulivyoweza kusema. Lakini ni yepi ambayo yanapaswa kuangaziwa kuhakikisha kwamba soka ya Kenya inaweza kuboresha kuanzia kwa chipukizi, soka ya chipukizi, soka kina dada, kuhakikisha kwamba manake tumeona Vihiga Queens wameweza kucheza kule katika mashindano ya ligi ya mabingwa ya kina dada kule Misri, lakini pia matokeo yao yameweza kuwa duni. Labda ni yepi ambayo Aggrey, wewe katika nafasi yako unadhani kwamba yanapaswa kufanya kuhakikisha kwamba soka ya Kenya inaboreshwa?
Mimi naweza sema kuwa yafaa turudi kwenye chanzo Ya shida zetu ambayo ni talanta.
Naam.
Talanta ziko Kenya kwa wingi sana. Ukienda huko mashinani watu wanacheza mpira, lakini hatuwaweki kwenye program ambayo nasema ni consistent. Kuwa vijana watacheza tournament moja leo, waketi nyumbani miezi 6 ndo wacheze ingine, lakini tukiweza wakuza kwa muda consistently, basi tunaweza kuwa tutapata timu ya maana sana. Na ya pili ni kuwa yafaa tutume scouts pale chini kutoka kwenye national office waende kote kote kutafuta wachezaji. Ukikumbuka wakati wa Reinhard Fabisch tulikuwa na scouts kila mahali, tukapata wachezaji kutoka Mombasa, tukapata wachezaji kutoka huko Nyanza, kutoka huko Western, hata kutoka Eastern. Kwa hivyo talanta iko kila mahali. Shida ni hatuangalizi talanta kwa namna na maana inayofaa.
Awali rais wa shirikisho Nick Mwendwa kabla ya kuweza kukamatwa alisema kwamba humu nchini hamna talanta, na wengi wakalinganisha hilo na jambo ambalo aliweza kufanya Bwire, mlinda lango wa timu ya taifa Harambee Stars kule Uganda.
Talanta zipo. Hatuwezi sema kuwa hakuna talanta. Wamama zaidi ya milioni 20 wamezaa vijana wengi sana hii Kenya. Ukitembea tu hapa nje mtaani, vijana wanacheza mpira. Kweli unaweza niambia hakuna talanta? Ukiangalia kwenye ball games za East Africa, Kenya timu zetu zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hivyo hatuwezi sema hakuna talanta. Shida ni hizi talanta hatuzikuzi zifike kwenye kiwango inayofaa, kiwango inayoweza kupigana na countries zingine hapa East Africa na hata Africa.
Labda kauli yako ya mwisho Aggrey itakuwa ni ipi kuhusiana na mdahalo huu wote kiujumla, kabla ya kuweza kuachilia kudondoka studioni?
Ya kwanza ningeweza sema kuwa Wakenya inafaa tujue kuwa mpira ni mchezo inaotuleta pamoja. Kama kitu ni mbaya, yafaa tuongee kwa sauti moja. Waziri wa hii wizara ya mchezo amesema kuwa tuko na shida na yafaa tuanze tena, tuanze upya, na ndio maana ameunda hii kamiti ikuje kulainisha mpira. Basi yafaa tuwape support wanayohitaji kulainisha mpira, na tusisahau kuwa mpira ni mimi na mpira ni wewe. Kwa hivyo hata ile klabu yako ya mtaani, ile klabu yako ya high school, ukiweza kuwa na uwezo wa kuwasaidia support, hata kama ni mpira, hata kama ni boots, tafadhali hizi all our efforts tukiweka pamoja, basi mpira itakuwa.
Mamangu mzazi alinifunza kwamba hiari yashinda utumwa. Nikushukuru sana John Aggrey kwa kuweza kutenga muda kuja hapa studioni kuweza kututoa nta sikioni kuhusiana na mtafaruku wa uongozi shirikisho la soka FKF pamoja na wizara ya michezo ambayo inaongozwa na Balozi Amina Mohamed.
Asante.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo hivyo, nataka nipate kopo la maji, lakini baada ya muda usio mrefu vile vile nitakuwa nasema naye Okwisia Junior kuhusiana na debi ya timu ya AFC Leopards pamoja na Gor Mahia. Je, ni yepi ya kusubiriwa baada ya kamati hii kuweza kuwekwa kusimamia masuala ya soka? Kwa hivyo usicheze mbali, salia ulipo, zidi kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii @Makali John8, @1National, @MetropolTVKE, alama ya reli siku zote ni Kapu la Spoti.